Kuna majira mengine ukishakuwa umeachana na mtu, basi uko mbele unakoelekea, hakikisha unaingia kwenye njia za kufanikiwa na kubarikiwa zaidi. Kuna hii ndoto ya kumwotea ex wako, I mean mtu wako wa zamani, au ulifunga naye ndoa, au alikuwa ni mpenzi, ni mzazi mwenzio, umeachana naye kabisa, lakini bado unamuota. Kuna hizi madhabahu nne ambazo hizo ndo hutumika kukusababisha wewe kuota ndoto ya mtu ambaye umeshatengana naye. Langu jina ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu hiyo hapo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwasiliana na mimi. Na wale ambao wana uhitaji wa kujiunga kwenye grupu ya maombi, andika neno niunge, tuma kwa namba hiyo kupitia WhatsApp, utaunganishwa. Kumuota ex wako kuna madhabahu zinazosababisha. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya maneno. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2, Biblia inasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kuna zile moment ambazo mmekaa mpo romantic, kuna maneno huwa tunayatamka ya kwamba mpenzi wangu, mimi siwezi kuishi bila wewe. Unamwambia mume wangu, endapo ukiniacha sitoweza kuolewa na mwanamume mwingine. Unamwambia kwamba sitamani kuzaa na mtu mwingine awaye yeyote, kwamba sitaweza kuishi bila wewe. Sasa yale maneno kwenye ulimwengu wa roho hugeuka kuwa mtego na huja kunasa maisha yako ya mbeleni. Ni kama kiapo ulichotamka bila kujua. Kwa kila utakapoendelea mbele utakuta yale maneno yanarudi kukwambia kwamba haustahili kuishi bila yeye, hauwezi kuzaa mtoto bila yeye. Maneno yale ndio yanakuwa yanailazimisha ndoto ya yule mtu kukuijia kila muda. Madhabahu ya pili ni damu. Kitabu cha Kutoka 22:16 hadi 17, Biblia anasema mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mumewe naye akalala naye, lazima atatoa mahali awe mke wake. Mwanamwali maana yake bikira. Mwanamme yeyote aliyekuwa wa kwanza kukutoa bikira. Hata hivi ninavyoongea tunavyoisikia sauti hii, najua tayari akili yako imesha kukumbusha ni nani alikutoa bikira. Yule mtu huwa hasahauliki kwenye akili kabisa, na kwenye ulimwengu wa roho pia huyo mtu hushikilia maagano haya, kwa sababu ndiye anakuwa anatambulika kuwa ni mume wako halali. Sasa kwenye damu hapo kuna watu walioshiriki kutoa mimba. Umetoa mimba ya fulani, nayo bado pia ni damu, itaendelea kukukumbusha kwenye ndoto. Kuna watu wengine walichanganya damu, yani unakata kidole na mwingine anakata kidole, mnachukua zile damu mnazimix pamoja, kwamba hatuwezi kutengana, damu yako ni yangu, wewe ni wa milele kwangu. Kama umewahi kufanya agano la damu na kuhakikishia na yule mtu mkaachana, ilo agano linaishi, linaendelea kukaa na hautaweza kufanikisha kukaa tena kwenye ndoa nyingine. Ni aheri unitafute nifanye maombi na wewe nikusaidie. Madhabahu ya tatu ni pete. Kitabu cha Mwanzo 24:22 utaona Isaka anaenda kuoa sasa. Anapokaribia mahali pale, anaitoa pete, anamvisha mwanamke ampendaye. Kama ulishawahi kuvalishwa pete ya uchumba, pete ya ndoa, na mkao mmeachana na huyo mtu, ukaivua ile pete ukaitupa kawaida, bado lile agano linakaa pale pale. Pete ni ishara ya agano la ndoa. Fahamu ya kwamba kuna majira ukiangalia kwenye anga hauoni upinde wa mvua, ila kuna siku utaona upinde wa mvua kwenye eneo lile lile ambalo ulikuwa hauoni siku zote. Kwa sababu gani? Ishara huwa inakaa mahali alafu inasubiri siku ya udhihirisho. Kuvua pete sio solution, ila upate ibada ya kutengua hiyo ishara ya agano la ndoa kwako. Madhabahu ya nne ni kitanda. Unapoingia tu kitandani ukapanua miguu yako mkafurahia, kile kitanda hufanyika kwa madhabahu, na kitanda kinashikilia kumbukumbu lako. Ukitaka kuamini ninachokiongea, kuwa na mtu unayempenda, umezoea kulala naye, siku akiwa mbali na wewe utalala kwenye kitanda kile kile, lakini hautaona usingizi, utahisi kitanda kina kunguni. Kwa sababu gani? Kitanda kinawakutanisha watu wawili na kuwafanya kuwa na hisia moja. Sasa kama umeshawahi kupanda kitanda cha Athumani, ukapanda kitanda cha Dickson, ukapanda kitanda cha Juma, hivyo vitanda vyote bado vitakuwa vinakushikilia kwenye ulimwengu wa roho. Leo utamuota huyu, kesho utamuota yule, kwa sababu kitanda kinatengeneza agano. Ndio maana Biblia inasema, na mlipoingia mkalala na kupanua miguu juu ya vitanda vyenu, kwa records ilibakia mbele za Mungu. Endapo umewahi kufanya moja kati ya hizi madhabahu na huyo mtu amekuwa akikujia kwenye ndoto kila leo, basi chukua hatua ya unyenyekevu, nitafute, nitaomba na wewe, nitakupatia maelekezo ya kufanya ili kuondosha hiyo madhabahu inayoshikilia maisha yako. Kusudi langu natamani ukabarikiwe, ukainuliwe zaidi na ukawe na nyumba ya kwako au ndoa ya kwako yenye baraka na watoto wafurahie kuwa na wazazi. Mungu akubariki sana kwa kushare video hii, kwa kulike, kusubscribe na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Amen.